Mimea inayokuwa kwa haraka ni mizuri sana ya kuendana na mabadiliko ya misimu ya mvua, haswa kama soko ipo.
Huku upande wa maharagwe, watu wa wenyeji wa hapa tunapanda kwa sababu ya kukulisha ya nyumbani, sio kuuza. Nikiwa na ile akili ya biashara ni maharagwe naweza uza.
Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, climate change, maharagwe ni zao nzuri, kwani yanakomaa haraka na ni chanzo kizuri cha proteini na chanzo kizuri pia cha mapato. Tumemuita Diana Atieno kutoka Dubai amsaidie Celestine kujifunza zaidi kuhusu maharagwe na uwezo wake. Bila shaka umepanda maharagwe.
Ndivyo.
Matokeo yake yalikuwa namna gani?
Yalikuwa mazuri.
Uliridhika kabisa?
Si kuridhika kabisa, lakini niliridhika.
Maharagwe ulipanda kwa sababu gani? Ni ya soko ama ni?
Ya lishe kwa familia yangu.
Na mbegu ulinunua wapi?
Mimi mbegu zangu hutoa huenda soko na natembea nikiangalia mbegu gani mzuri imenifurahisha na nainunua.
Diana, umesikia kutoka kwa mkulima wetu.
Yes. Kabisa.
Mkulima wetu sasa nataka kumbadilisha awe mkulima wa kilimo biashara cha maharagwe.
Yeah.
Sasa ataanzia wapi?
Mbinu ya kwanza ni kuangalia, unatakana kujua kwamba mbegu inatakana kukua imeidhinishwa ama ile ambayo tunaitwa certified seed ndio unatakana kutumia. Germination ya mbegu ambayo imeidhinishwa iko juu sana, iko 90% and above. So inamaanisha kwamba hautatumia mbegu nyingi kama unavyotumia ile ya sokoni. Utapanda tu moja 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 moja, na kiwango ambacho umenunua ama kiwango ambayo inahitajika kwa ekari moja, hiyo ndio inaenda kukua inatosheleza katika hiyo nafasi ambayo unataka kupanda. Mbegu ambayo imeidhinishwa imetengenezwa ili kuweza kupigana na magonjwa na pia na kupigana na wadudu ambao wanaweza kuja kuvamia mimea yako wakati ambao inaendelea kumea. Na kuongezea pia utapata katika certified seed yote ni iko na umoja, iko na uniformity. Na hiyo uniformity inasaidia wewe hata ukienda saa zile kuuza sokoni utapata kwamba wanasema hiyo ni mzuri kwa sababu haijachanganyika na variety zingine. Inakupatia sana uwezo ya kuweza kusema maharagwe yangu ni safi na iko na uniformity.
Mazao yako ulipata kiwango gani? Ulikuwa umepanda katika shamba la ukubwa gani?
Nilipanda kwa eka moja,
Ukapata mazao kiwango gani?
gunia moja unusu,
Za kilo ngapi?
90.
90.
Yeah.
Ni matokeo mazuri.
Mazao ambayo ulipata iko chini sana, na mbegu ambayo imeidhinishwa inaweza kusaidia ama inaweza ongeza mazao yako kutoka hiyo mfuko 1.5 hadi kutokana mfuko ya 8 ama 12. Na unaona kwa hiyo itakuwa imekusaidia Celestine. Mfuko moja utakula na mfuko zile ambazo zitakuwa zimebakia unaweza ukauza.
Haya basi, uliponunua mbegu zako kutoka sokoni ukaja nazo nyumbani, ulizipanda namna gani?
Huwa natayarisha shamba langu kwanza, naenda naangalia mbegu ambayo inanipendeza, nainunua, nitatengeneza mitaro ambayo pia nitaweka mbolea ile ya kujitengenezea, naweka ndani na naanza kunyunyiza mbegu kidogo kidogo hadi nitakapomaliza.
Kwa nini unafanya hivyo?
Haya maharagwe ambayo nitayanunua si yote hukuwa mzuri.
Ni kubahatisha.
Yes.
Wakulima wanafaa kupanda maharagwe wakitumia mbinu gani?
Hiyo shamba ambalo umeamua naenda kupanda kwa hii na msimu ambao ulipita unaona sikuwa nimepanda hapo maharagwe, hiyo ni shamba mzuri sana. Ile wakati ambao sasa tunaenda kupanda kutoka kwa laini moja hadi nyingine lazima ikuwe sentimita 45. Alafu tunaangalia kutoka kwa maharagwe yetu tukienda hadi kwa maharagwe nyingine. Hatuweki maharagwe tu tukinyunyizia nyingi, tunapanda moja alafu tunawacha nafasi ya sentimita 13 kutoka kwa maharagwe moja hadi kwa mwingine.
Hadi ingine.
Tumepanda maharagwe aina ya Nyota inayokomaa kwa haraka ambayo pia inaendana na mvua kidogo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Unapoandaa shamba, limia mbolea asili iliyokauka vizuri ndani ya udongo. Kumbuka, unapopanda nafasi kutoka mshororo mmoja hadi mwingine ni sentimita 45 na kutoka maharagwe moja hadi nyingine ni sentimita 13. Unapopanda, chukua vijiti viwili vya sentimita 45 kiurefu na uyaunganishe kwa kamba refu.
Weka alama ya mshororo wa kwanza. Chimba mtaro mdogo kufuatia kamba. Tumia vijiti kupima sentimita 45 hadi kwa mshororo mwingine. Endelea hivi hadi shamba lote likamilike. Nyunyiza mbolea iliyochanganywa kwenye mitaro. Tumia kilo 50 kwa ekari. Funika mbolea kwa mchanga kidogo. Ongeza mbolea yenye fosferi, phosphorus, lakini kumbuka kufanya vipimo vya udongo. Weka mbegu sentimita 13 kiumbali ukitumia kijiti. Funika kwa udongo.